Mpoteza kiongozi wetu mkuu, kiongozi mzalendo wa dhati, ambaye ameliongoza taifa letu vizuri, ongoza taifa letu vizuri, amepokea katika mazingira magumu, lakini ameweza kuendesha nchi. Yeye ndiyo muasisi wa mageuzi, mageuzi kwanza ya kiuchumi, lakini baadaye mageuzi ya kisiasa, na sisi wengine wote tuliofuatia tulikuwa tunafuata nyayo ya pale alipoachia yeye. Kwangu mimi binafsi ni shukrani maalum kwa sababu yeye ndio aliyebaini uwezo wangu. Nilikuwa mimi katibu wa CCM wa Masasi. Pale Masasi ndio akaniteua kuwa mbunge na naibu waziri, na baada ya pale safari yangu ya mpaka kufika kwenye urais ndipo ilipoanzia pale, imeanza mikononi mwake. Kwa hiyo sina namna ya kusema kwamba kwa kweli nimefikia hapa nilipofikia kwa sababu yake yeye.
Ndugu Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nilikuwa shule ya msingi, nilikuwa darasa la pili wakati anakuwa rais kwa mara ya kwanza. Na nakumbuka hali ya nchi ilivyokuwa wakati ule. Tulikuwa tunakwenda shuleni wakati mwingine bila chochote tumboni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hata kupata uniform, sare za shule ilikuwa ngumu sana. Kuna nyakati watu walikuwa wanatumia sanda kwa ajili ya kutengeneza mashati ya kuvaa shuleni. Lakini baada ya kuwa ameongoza nchi yetu katika muhula wa kwanza tu, mambo yalibadilika kabisa, hali ya uchumi ikaongezeka, tukaanza kuona vitu madukani, na katika muhula wa pili demokrasia ikashamiri, vyama vingi vikaruhusiwa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tulikuwa wadogo wakati amekuwa rais, kumbukumbu zetu ni kumbukumbu za kutoka katika uduni kwenda kwenye mambo mema.
Kwa ni mtu ambaye ni msikivu kwa kweli, na mara nyingi alikuwa sio mtu wa mabavu, sio mtu wa kutoa amri, alikuwa na uchaji wa Mungu. Ndio maana ukakuta mambo mengi sana alienda kwa wakati, na ikafika mahali mpaka wanaita mzee wa ruksa, kwa sababu ilikuwa ni kwamba kila jambo unataka kulifanya wewe kama linakupa amani na alivunji sheria, Mwinyi alisema ni ruksa.
Alitawala vizuri, hatujawahi kusikia baya wake tukiwa wadogo mpaka tunapata akili yetu mpaka hivi sasa.